Leo kwenye Awesome TV.
Leo kwenye RanAwesomeTv tuko na wasanii. Sisemagi mambo mingi sana. Mimi ni Awesome mwenyewe. Niko na machizi kibao. Nataka wenyewe wajitambulishe wao ni wakina nani na wanafanya nini katika sanaa hii ya music. Ningependa nianzie na mkono wangu wa kushoto nirudi kulia. Unaitwa nani brother?
Hiyo naitwa THUG CLIFF, nafanya music, niko na washikaji zangu ambao wanasupport harakati zangu za kimuziki hivyo yani.
Sawa sawa. Unaitwa nani brother?
Naitwa Bad Bad.
Unausapotiji mziki wa THUG CLIFF?
Sana support ni mtu mkali sana, naimba fresh, ngoma kali, rap kali. Lazima tumuelewe tu mheshimiwa.
Sawa sawa babake. Unaitwa nani bro?
Naitwa Omi Ranking.
Umesema unaitwa nani brother?
Naitwa Omi Ranking.
Unaitwa nani brother?
Sidi Mbishi.
Bro hapo?
Masana Mnyama.
Hapo brother.
Charles B.
Unamsapotiji msela wenu maana amesema nyinyi ni watu ambao mnasapoti kazi zake. Mnasapotiji mziki wake. Kwako hapo.
Kwa upande wangu asilimia kubwa tu namchukulia kama ni manager vile, lakini kwa sisi unajua muziki unapokulipa uchukulie kama unauimba. Mara chache labda muziki unaweza kuwa kama DJ, producer, hata director pia muziki pia na anafanya. Lakini kwa mimi na support kama kumtia moyo pia, akikosea kwenye kubadilika kimuziki na pia nini ni mtu mwepesi sana unapomwambia kitu pia.
Watazamaji wa RanAwesomeTV wameelewa jinsi gani mnavyosapoti mziki wa THUG CLIFF. THUG CLIFF, nirudi kwako brother. Na ningependa kuuliza maswali ambayo hata watazamaji wa RanAwesomeTV wangependa kuyajua. Ulianza lini harakati za music?
Harakati za music nimeanza kitambo, ila kuingia kwenye muziki rasmi nikasema leo naingia studio rasmi, nilianza 2014.
Okay. Na unafanyaje huu muziki? Unafanya kama solo artist ama upo kwenye kundi?
Ya mwanzo nilikuwa nafanya kama tulikuwa kwenye kundi, lakini baadaye watu wakaja wakaseparate, kila mtu harakati za maisha, masomo na nini.
Ndio.
Ya ila kwa sasa hivi pia ipo kama kuna kundi, lakini bado halijatambulika rasmi. Kwa hiyo naweza nikasema bado nipo kama solo artist.
Kundi ambalo uliwahi kuwapo mwanzo, kundi gani? Watazamaji wangependa kulijua pia.
Ya nilikuwa kwenye kundi la Watundu Squad.
Ndio.
Ya ambapo nilikuwepo THUG CLIFF, alikuwepo Young Soldier, TFI, Chidibero na Dogo Tundu.
Na hawa wote uliowataja kwa mention kwenye RanAwesomeTV wako wapi mpaka sasa?
Ya kama TFI sasa hivi yuko Dar es Salaam anafanya harakati zake, Dogo Tundu yuko hapa hapa anafanya harakati zake, Chidibero bado anasoma, Young Soldier pia tuko naye sana tu tunafanya harakati kama hivyo.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiwa unafanya kazi zako hii ya music?
Changamoto ni nyingi kama unavyoelewa, changamoto hazikosekani.
Ndio.
Changamoto ni nyingi mno.
Sawa sawa. Au changamoto ni kama zipi? Sawa, watazamaji wa RanAwesomeTV hapa wangependa kuzijua changamoto ambazo unakutana nazo.
Ya changamoto ni mfano katika kupata support ya kusukuma mziki wako unapofanya. Mfano umefanya mziki sasa unatafuta interview nini, unatafuta presenter na nini, analeta kunata na nini. Hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo tunazipitia.
Ni mtu ambaye unaonekana sana kwenye matamasha tofauti tofauti. Unafaidika na nini kupitia matamasha hayo ambayo unakuwa unaonekana?
Ya kama unavyoelewa mziki wa Arusha, matamasha yenyewe sio makubwa, ni madogo madogo, mfano SUA, Sanaa Mtaa na nini. Matamasha kama yale unapokutana, ninachofaidika pale ni kujuana na watu na kupata uzoefu fulani, na kuna vitu ambavyo pia navipata na vigeni kwenye mziki wangu ambavyo nilikuwa sina, na kujuana na watu zaidi pia na kupata jina zaidi, kitu kama hicho.
Kuna video ngapi mpaka sasa hivi ambazo zinachezwa kwenye television na radio tofauti tofauti, nyimbo ambazo ziko hewani kwa mpaka sasa?
Ya video nilifanikiwa kufanya video moja na video zingine pia zinakuja, ila video moja ndio official ambayo tayari ilishaachiwa mwaka juzi 2016, ambayo nilikuwa nimefanya Thug na Dream pamoja na Vira, inaitwa nyimbo inajulikana kama My
Life ilikuwa tight ndo maana nikawa thug, kujimix mix kidogo ni kule drugs, God akani hug akanitoa left kanileta right, na leo niko alright. Wezi wa rap wa wawe, hizi ngoma ni mawe, hip hop sio uchafu, level chafu mkanawe. MC mtanashati natoa hizi fasi nikiwa rough, jua kapewa shavu rafu. MC wanajua tunajua, lakini hatujulikani chini ya jua. Mungu ni mama pesa, shetani wamejipanga mwaka huu kufanya bonge la ngoma. Sister du jikinge na mimba upate ngoma ukikata ringi. Thug na kata kona dada kuona hautoniona round the corner. Nilikaza nikawaza, lakini wakazingua, sirudi kwa faza, haya maisha nishayajua.
The way I'm living this life like I'm Of my
Yeah, thanks God. 255 Daro Music. Dreams, Corner on the beats, Vera, Thug Cliff, I said it, yeah.
THUG Cliff, umesema una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi ambazo zinachezwa kwenye radio?
Ya nyimbo official ambazo nimeziachia ni nyimbo kama tatu, ila studio na kwenye mafaili yangu pia ninazo nyimbo ni nyingi.
Okay.
Ya, ila official audio ndizo ziachia ni tatu.
Unaweza ukatupa hata kionjo kimoja cha nyimbo yako moja ambayo tayari umeshawahi kuifanya? Unaweza kutupatia?
Toto katamu, nishatuma salamu, penzi lako adimu, mama sije niacha na hamu, ulipo nipo maana nahisi pepo, nikiwa nawe popote nice couple, tufanye maombi tukeme mapepo, venye ni msupa umenibamba, nishakuwa ngozi umeniwamba, nishakuwa chizi umenikamata, kwako nimesizi nimedata, kitani machoshazi wanatuzumu, madoidoshazi tukiwa room, wenye chuki zao watakunywa sumu, yeah, watakunywa sumu.
Umenibamba kichize, miksa uganga na irize, na uchunge tusije kuachana milele, we na mimi mpaka twende chini.
You girl, unanifanya mimi nidate, basi we nifanye nikufate, sigeuke yude. You girl, unanifanya mimi nidate, basi we nifanye nikufate, sigeuke yude.
I nishadata na wewe.
Ndugu mtazamaji na mpenzi wa RanAwesomeTv, huyo ni THUG Cliff kama ulivyomsikiliza na kumuona. Tuko na bunch kibao la machadi zake hapa, na watazamaji wa RanAwesomeTv na mimi mwenyewe ningependa kujua THUG Cliff ni mtu wa aina gani au THUG Cliff ni mtu wa namna gani? Nianzie kwa brother. THUG Cliff ni mtu wa aina gani?
Mimi kwa upande wangu kwanza, tofauti na muziki, ni mtu mmoja ambaye anapenda kujishughulisha kwanza na maisha tofauti tofauti ukiacha muziki. Maana tunachoamini kwanza muziki ambao anaufanya kwa sasa hivi sio kwamba ule muziki ambao unamuingizia fedha, lakini ni kumuingizia jina azidi kukua ili ajulikane. Kwa hiyo yani namuona kwenye mafanikio yake. Naweza kuwa naye mambo mengi yanaonyesha, lakini tunasonga kimaisha.
Sawa sawa, kama alivyojieleza bro pale, nadhani umemuelewa. Brother, ushauri gani ambao mnampatia THUG Cliff pindi mnapokutana naye mara kwa mara? Ni ushauri gani ambao mnakuwa mnamgaiaga?
Mimi napenda kumwambia pambane hela yote.
Ndio ushauri ambao mnamwambiaga au unamwambia sasa hivi kwamba pambane na hela yote?
Ndio ushauri wangu kila daily.
Ukisema au ukiambiwa umwambie neno moja Shafi utamwambia nini?
Kwa upande wangu mwenyewe namwambiaga kila siku, kwanza Shafi ni mtu wa watu, msela wa watu, ni ndugu, angalie kazi yake nini, lakini mtu anajiweka karibu na ndugu, marafiki nini, anapenda kipaji chake. Ushauri wangu mimi nampaka kila day ile ni ile nini, akaze buti, apambane, atatoboa tu.
Sawa sawa, kama washikaji zake Shafi walivyosema, aka THUG Cliff. THUG Cliff,
Ji.
ni mambo gani ambayo ungependa kuambia watazamaji wa RanAwesomeTv kabla hujafunga kipindi chetu?
Ya, napenda kuambia hivi, tusapotiane na nawashukuru kwa support ambayo huwa naipata kipindi ninapoachia kazi zangu, na pia stay tuned kwa kazi nzuri, na huu ni mwaka mpya kama ilivyo. Kwa hiyo wakae tayari kwa kusikia vitu vizuri na kutazama video kali na nini hivyo.
Ndugu watazamaji wa RanAwesomeTv, huyo ni THUG Cliff. Kwenye mitandao ya kijamii anajulikana kama Shafi H Munga. Instagram pale Shafi H Munga, Twitter pale THUG Cliff. Stay tuned babake kwenye RanAwesomeTv kupata ma interview ya kijanja. Hii ni Street Channel, tuna keep it up kuwapata machizo ambao wanafanya mziki na mziki wao haufiki sehemu ambayo unatakiwa ufike. Stay tuned babake kwenye RanAwesomeTv, channel bomba kwa ajili yako.